Nimalize darasa langu. Unajizuia vipi na vinavyofunguza? Al-imsaku anil mufattirat. Wal mufattiratu kullu min al-umuri taliya, mambo yanayofunguza ni mambo yafuatayo. Kwanza, al-aklu washurbu, kula na kunywa kunafunguza. Kula na kunywa kunafunguza. Kitu chochote kile, kinywaji chochote kile kunafunguza. Idha kana amdan, ikiwa mtu amekula kwa makusudi ama amekunywa kwa makusudi. Mahma kana almaakulu au almashrub qalilan, vyovyote vile itakavyokuwa chakula kinacholiwa ni kidogo au kichache. Fa in nasiya annahu saim, kama mtu akisahau kwamba kafunga, fa akala au shariba lam yuftir, yani mtu amesahau kabisa. Na baadhi yetu mwezi wa Ramadhani tarehe 1, 1% huwa tunasahau. Mtu anajisahau kabisa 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 kabisa, hasa kama wale ambao wanakuwa katika maofisi mbalimbali, mtu anajisahau. Sasa mtu akisahau kweli, kasahau kweli kwamba kafunga kweli, kasahau na hakupata mtu wa kumzindua, akala ama akanywa mpaka akashiba, funga yake ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man nasiya, Muislam atakaye sahau, wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga, akasahau kwamba amefunga, fa akala, akala, au shariba, au akanywa, faliyutimma saumahu, atimize funga yake, fa innama at'amahu Allahu wa saqah, hakika Allah ndiye aliyemlisha na ndiye aliyemnywesha. Rawahu Muslim hadithi 1155 wal Bukhari hadithi 1831. Kwa ina maana ni mtu kasahau kweli, sio kujisahaulisha. Yani mtu anasema la, astaghfirullah bana, mbona hujanikumbusha bana, mimi nimefunga bana. Umesahau kweli? Wallahi nimesahau, wallahi. Sasa anayejua kwamba kasahau hakusahau ni Allah, lakini kama umesahau kweli, umesahau kweli, ni kweli umesahau, basi huna dhambi, huna dhambi. Jambo la pili linalofunguza, wusulu ainin ila aljawfi min manfadhin maftuh, ni kuingia kitu, kuingia kitu ila aljawfi, mpaka tumboni, min manfadhin maftuh, katika matundu yaliyoko wazi. Yani mtu ameingia, kwa mfano maji yamepitia masikioni, puani, kinywani. Kwa mfano mtu anaoga, katika kuoga kidogo maji yameingia sikioni, au maji yamemwingia puani, ama wakati wa kutawadha ule mtu anatawadha ama mtu anapandisha maji puani vile asafishe pua mpaka yameingia mpaka puani. Kwa ina maana kama yameingia, ina maana tayari funga yake imeharibika. Kama kwa sababu hajafanya kwa makusudi, hana dhambi. Jambo la tatu, alqai'ul mutaammad fi, ni mtu kujitapisha kwa makusudi. Mtu kajitapisha kwa makusudi. Mtu anafanya comedy, ametapika, ametapika jamani, ametapika, kumbe hana lolote, anataka apige msosi. Watu wanampa dawa, sikutua, ebu mpeni chai, mpeni chai, mpeni chai, kula kula chai, kula kitumbua, kapiga msosi, kashiba huyu. Huyu kajitapisha kwa makusudi. Sasa Mtume anasema nini kujitapisha kwa makusudi? Mtume anasema hivi, man dharaahu qai'un, atakayezidiwa na matapishi au kichefuchefu, wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga, falaisa alaihi qada'un, huyu halipi. Mtu ambaye amepatwa na kichefuchefu kweli, kichefuchefu akatapika, funga yake ni sahihi na hatolipa. Wa inistaqaa, Mtume akasema kama atajitapisha akajitapisha, falyaqdi, alipe. Rawahu Abu Daud hadithi 2380 wa Tirmidhi hadithi ya 720.
Kwa ina maana hapa kuna watu wawili, kuna mtu ambaye ametapika kweli na mtu ambaye amejitapisha. Kwa leo tutaishia hapa. Alwatu amdan, jambo lingine la nne yani ambalo katika mambo ambayo yanayofunguza, alwatu amdan ni kufanya tendo la ndoa mke na mume kwa makusudi, kwa makusudi, walau min bighairi inzal, hata kama si kwamba mwanamume na mwanamke wamekutana tu kimwili, lakini hata kama hawakutoa manii, lakini wakaingiliana, funga hamna. Na hapa niwape ushauri nasaha ndugu zetu ambao wanaoa na kuolewa, dada zetu wanaolewa na wanetu ambao wanaolewa. Yani unafunga ndoa Shabani 28, wiki ya mwanzo kabisa Ramadhani, bado bi harusi anaina mpaka hapa, ana peacock ha? Na ana maandishi humu ndani, I love you, amejichora hapa kifuani bi harusi, you are welcome my sweetie. Ukiangalia namna hii, tunasemaje bwana? Kaandika hapo you are welcome my sweetie. Si hatari? Sasa ni mtu ambaye amefanya tendo la ndoa kwa makusudi, sio kwa kusahau. Hebu tuseme ukweli, hivi mtu anaweza akasema amesahau kufanya tendo la ndoa baada ya kufanya sema wallahi ndisahau? Nyie mnasemaje? Kwa wale ambao mnaona na boxer hamwezi kuijua hiyo. Sawa? Haiwezekani. Yaani ukisema Sheikh nimesahau kabisa. Asalala. Asalala. Umesahau? Kweli? Aka. Eti mama, mali mnasemaje? Eti kitendo hiki kuna kusahau? Huyu kafanya kusudi. Ni kama mtu ambaye kwa mfano hivi sasa Dar es Salaam, jamani, kama mmechunguza asubuhi, Dar es Salaam hivi sasa ikifika saa mpaka saa 12 kasorobo mpaka 12 kamili bado nje unajua kuna kiza. Sawa? Sasa ni sawa sana mtu ambaye anakaa chumba cha kupanga, kateremsha pazia, akazima taa saa 12, alafu anakula daku, alafu wanaoingia washikaji wanamvamia, oya twenzetu, bado anakula daku saa 12. Wallahi sikujua kama saa 12, sijasikia hata, wallahi sikujua. Funga yangu ipo. Muongo, hana lolote, mroho hana lolote. Sasa hichi kitendo hakina kusahau, hakina kusahau. Sasa ina maana huyu mtu amefanya makusudi, atakuwa amefanya kusudi na dhambi anazo. Na kama mwanamke naye amekubali, wote wana dhambi. Lakini kama mwanamke amekubali, kama mwanamke amemkatalia mumewe kwamba wallahi naapa sintofanya tendo mchana wa Ramadhani, siko radhi, mwanamke hana dhambi. Vipi, mbona mnaniangalia? Mwanamke hana dhambi, amekataa kumwasi Mwenyezi Mungu. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna nafasi ya kumtii kiumbe katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani unamuasi Mwenyezi Mungu kisa tunasema taa ya mume, mume lazima unitii. Mungu amesema katika Qur'ani, hadithi zote, mimi lazima unitii. Basi mchana wa Ramadhani hapana, haikubaliki. Tumeelewana vizuri? Lakini bado nawashauri tu wale mabwana harusi na bibi harusi, kama wangekuwa nashaurika, wangekuwa nafunga ndoa baada ya mfungo mosi, tarehe 2 tu wafunge, atakuwa free mpaka Ramadhani nyingine, mpaka atachoka yeye tu dakika 90, mwisho atavua viatu yeye. Anaambia kocha, nivue viatu, nimechoka mpaka kucha zinauma. Lakini Shaabani 27 unafunga ndoa, hatuwakatazi, hatuwakatazi. Lakini nyie mnasemaje? Salama kweli? Haiwezekani, si salama. Maana sasa sana paka umemweka hapa, umemfunga kamba, lakini hapa kuna mishikaki inatoa harufu. Paka mle ndani hana amani, atakuwa anajitahidi hata kudive namna hii. Akidive mnyororo unamrudisha nyuma, akidive mnyororo unamrudisha nyuma. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu salama inshallah. Kesho taingia katika Tutakwenda katika jambo la pili, katika jambo la tano katika mambo ambayo yanaharibu saumu, jambo la tano na la sita na la saba. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana.